Nakumbuka ni baada ya mkutano wa Beijing ndipo mambo rasmi yalianza ya haki sawa kwa wanaume na wanawake. Wanawake wakawa wakitaka haki sawa na kutaka usawa wa kwenye kila kitu, kwenye kila sehemu, kuheshimika pia, yani kuwa kama vile ambavyo wanaume wanachukuliwa kwenye jamii. Lakini mpaka jambo kama hili linakuwa, inamaanisha kwamba kuna vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea ambavyo wao wamekuwa wakiona kwamba sio sahihi, either ni kwa maslahi yao au si kwa maslahi yao, sawa sawa. Lakini mimi sitaki kwenda huko, nilikuwa nataka tu nikukumbushe kwamba kuna jambo hili la wanawake kuitaka haki sawa, lakini japo kuna tofauti nyingi labda za kibaiolojia kati ya mwanaume na mwanamke ambazo zinaweza kumfanya mwanamke asifanye baadhi ya shughuli kutokana na biological structure yake ukilinganisha na mwanaume, lakini zipo fursa, zipo kazi ambazo kama mwanamke akizitazama vizuri anaweza kuzifanya vizuri kama mwanaume au zaidi ya mwanaume, na ikiwa tu fursa hizo zinahusisha kutumia kichwa au brain yako vizuri, sawa sawa. Naomba niongelee kitu kimoja kwamba japo na mambo yote hayo ambayo wanawake wamekuwa wakilalamika kwamba hawapatiwi nafasi na nini, lakini yapo mambo mengine ambayo yako wazi sana, yameachwa. Ni uamuzi tu, mtu akiamua kuyafanya kuanzia leo, basi anaweza akakaa kwenye nafasi nzuri zaidi, akafika kule mbali zaidi ambako wanaume wamefika, au hata zaidi ambako wanaume hawajafika. Uandishi ni kitu kimojawapo katika hicho ninachokizungumza. Uandishi wa vitabu, uandishi wa makala, uwe mwandishi kwenye gazeti au jarida lolote lile, kazi ya uandishi, kwa sababu inatumia brain na uwezo wako wa kufikiria, unaukuza uwezo kwa kusoma sana ili uweze kuwa mwandishi mzuri zaidi. Sasa hapa nyumbani Tanzania hatujakuwa na waandishi wengi bado wa kike ambao wanatisha, yani unajua. So kwa hiyo naweza nikasema ndio tunaelekea sasa. Wapo wachache wanatokea, na nawapongeza sana waandishi wa kike ambao wamekuwa wakijitokeza sasa hivi na kufanya kazi nyingi zaidi. Kuna Lilian Mbaga, kuna dada yetu mwingine Mtanzania ambaye anaishi Ujerumani anaitwa Petrida Karch, ambaye kitabu chake nitakiongelea siku sio nyingi pia. Lakini leo hii nataka tuongelee kitabu kimojawapo cha dada anayeonyesha uthubutu sana, kwa sababu hiki ni kitabu chake cha pili na kwenda kukiongelea hapa leo. Anaitwa Laura Pettie, kitabu kinaitwa Kiroba Cheusi. Uandishi ni kazi, kazi ambayo inaweza kubadilisha maisha yako kutoka sehemu moja kwenda nyingine ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo uandishi ni ajira. Hii ni Success Path, mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibu sana nikupe habari njema sana kuhusiana na kitabu cha Kiroba Cheusi. Sicho hichi. Okay. Hii ni Success Path, mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibu sana nikupe habari njema za Kiroba Cheusi. Kumbuka hichi sio kiroba kile ambacho. Naam, tumerejea tena. Hii ni Success Path, mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibu sana wewe ambaye unajiunga sasa hivi. Ikiwa unaniona hapa kwa mara ya kwanza, tafadhali hakikisha una subscribe kwenye channel hii na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification kwa kila wakati ambao nitakuwa natoa content au video mpya zenye mafundisho mengi na kuwafanya watu waelewe vitu vingi zaidi. Nilianzisha session ya tusome pamoja au session ya kudili na vitabu, kwa maana kwamba ili kuweza kuwapatia watu mwanya au mlango mwingine wa kuvifahamu vitabu mbalimbali, pia kuwafahamu waandishi mbalimbali wa Tanzania ambao huenda wewe hauwafahamu au kukaa tu nyumbani haufahamu, kwa sababu labda media zetu hazitoi promotion kwa waandishi wa vitabu wa nyumbani, lakini this is the place to be. Sawa sawa. Mara nyingi sana nimekuwa nikichambua vitabu mbalimbali, lakini leo hii katika kukizungumzia kitabu hiki kipya cha mwanadada Laura Pettie kinaitwa Kiroba Cheusi. Ni kitabu cha aina yake sana na sitaki nikichambua kivyovyote, isipokuwa tutakutana kwenye tusome pamoja episode nyingine ambayo nitasoma nafikiri chapter moja au mbili, ila tutaanza kusoma pamoja ili tuone sasa content ya humu ndani nini. Lakini leo hii sasa kuhusiana na Kiroba Cheusi nataka tuongee kitu, nataka tufanye kitu kimoja ambacho it's amazing, it's interesting, it's creative. Kwa nini? Kwa sababu mimi nikichambua kitabu nakuwa nimechambua tu kwa mtazamo wangu mimi kutokana na mimi ninavyokiona, sawa sawa, au nikiuliza labda mashabiki wa mwandishi ambao wamesoma kitabu chake, nao pia watakuwa wameelezea tu katika mtazamo wao au wao walivyomuelewa yeye, sawa sawa. Lakini imagine this, ushawahi kufikiria nikakuletea mwandishi wa kitabu, yani mwandishi wa vitabu ambaye ana experience muda mrefu, amekuwa akiandika vitabu vingi, ambaye ameshasoma kitabu afu tukasikiza mawazo yake, maoni yake, anazungumza nini kuhusu kitabu. Sasa nimekukusanyia waandishi wa vitabu kama 6 hivi ambao wanatokea umoja unaitwa Uwaridi. Huu ni umoja wa waandishi wa riwaya wenye dira. Kwa hiyo tuanze na wa kwanza mpaka wa mwisho, tusikilize maoni yao. Nitachohitaji kutoka kwako ni kusikiliza kwa makini na kunote pointi za msingi ili katika kujenga zile sababu sasa kwa nini wewe ukanunue kitabu hiki Kiroba Cheusi.
Kule mtandaoni huwa wanamuita fundi mshona maneno, kwa sababu ana namna fulani ya kuyapanga maneno kiasi kwamba unaweza ukahisi umekuta mtoto anashona mpira wa masandarusi, namna anavyokuwa makini vile ndivyo namna Laura Pettie anavyoshona maneno yake. Utafurahi kuona uchaguzi wa maneno ambao anauchagua. Kwa hiyo nimevutiwa na matumizi ya lugha. Kazi kubwa ya mwandishi wa riwaya kwanza ni kukuza lugha. Katika kukuza lugha maana yake utatuletea misamiati iliyosahaulika kwenye jamii, utatuwekea, lakini pia utatuibulia misamiati mipya. Na hiyo ni kazi kubwa. Wako waandishi wakubwa duniani wameongeza msamiati mkubwa wa lugha katika kamusi zao kutoka katika ubunifu wao, kwa sababu kila siku vinaibuka vitu vipya. Kitu hicho Laura amefaulu. Nitakupa mfano, unapomsoma Fatumata unafurahi. Kwa mfano Fatumata katika kitabu hiki kuna pahala anasema akimwambia mwenzie kwamba, kwa sababu kumbuka hawa madada ni machangudoa wanajiuza na namna yao ya muonekano ni wa kichangudoa. Anamwambia mwenzie kwamba umesimamisha kope zako kama miiba ya nungunungu. Sasa unajikuta kwanza unaweka kitabu pembeni unaanza kucheka kwanza, kwa sababu unapata picha ile miiba ya nungunungu namna ilivyo, sasa ndio imesimama kwenye kope. Na hata ukiangalia zile picha, kwa sisi tulikuwa tukisoma magazeti zamani ya michoro, Tabasamu, Amba, unapata ile picha ya wale machangudoa namna ambavyo zile kope zao walivyokuwa wakizisimamisha. Kwa anakujengea picha, lakini pia anakufanya ufurahi huyu mhusika kwa sababu ya maneno ambayo amelishwa, na kwa sababu pia ni mtu wa Uswahilini, ndio namna ya maneno ya watu wa Uswahilini wanayozungumza. Kwa hiyo Fatumata huo ni mfano, lakini yako maneno mengi sana ambayo yanavutia ukiwa unamsoma yule mhusika wakati anazungumza. Kitu kingine ambacho kimenivutia kwenye kitabu hiki kwa haraka ni uandishi wa blurb. Tunaita blurb kwa Kiswahili nafikiri wanasema kama bashraf vile. Haya maandishi yanayokaa nyuma ya kitabu. Maandishi haya kwa haraka haraka huwezi kusoma kitabu kizima unapokikuta kwenye duka la vitabu. Utaanza kuangalia kilichoandikwa nyuma. Sasa mwandishi amefaulu sana kutumia maneno machache mno kuwasilisha dhana pana katika sehemu hii ya nyuma. Anakwambia tu kwamba Fatumata na mwenzie Morena wameiba kiroba cheusi chenye almasi ili kiende kikawatajirishe kiwatoe kwenye umaskini. Ila wanachoenda kukuta kwenye kiroba hicho kinakwenda kuwafanya wahisi kifo chenye uchu kinawafukuzia. Pale unaanza kujiuliza sasa, kumbe kuna nini mle ndani? Tayari kinakufanya mtu utamani kukinunua kitabu hiki. Mtangazaji mmoja anaitwa Bwana Ezden Jumanne aliwahi kusema kalamu haina jinsia. Kwa hiyo hili jambo linakwenda kudhihirishwa na mwandishi Laura Pettie kwamba kalamu yake imedhihirisha anaweza akapambana na wanaume wote kwa sababu hakuna jinsia. Lakini pia hii itakuwa wito mkubwa kwa waandishi wengine wa kike kwa sababu kuu moja. Kwanza, unapopewa fursa kwenye jamii ukawakilishe kundi fulani, iwe ni kijana umepewa nafasi ya uongozi, iwe ni mwanamke umepewa nafasi fulani, ukifanya vizuri unakwenda kuwaamsha watu wote waendelee kuamini kumbe jambo hili linaweza kufanywa na kundi husika. Kwa kufanya kwake vizuri Laura kwenye kitabu hiki, mwanamke yote atakayekuja na kazi yake tayari ameshafunguliwa milango. Watu sasa wanaanza kuwaamini zaidi wanawake ambao kwa hapa miaka katikati wamekuwa kama wamepotea hivi. Kwa hiyo huu ni mlango mpya ambao unafungua. Kwa hiyo mwito wangu kwa wanawake ambao wanaandika, wasisubiri mpaka Laura apotee iwe kazi mpya kuwatambulisha wao. Watumie mwanya huu ambao tayari Laura ameshafungua milango, wao wanapita sasa moja kwa moja na kuweza kusukuma gurudumu la sanaa ya uandishi kwenda mbele. Kitabu cha
Katika mojawapo ya kurasa hizi anaelezea namna umaskini anavyouchukia, anauweka katika lugha ya msemo. Anasema umaskini matusi somo. Hii inakupa namna tofauti ya kulielewa jambo, namna ya kawaida kabisa ya kulielewa jambo, namna ya kawaida ya mtu wa kawaida asiyeelewa lugha kwa undani zaidi kulielewa jambo kwa undani wake na kuonesha kiasi gani huyu mtu anauchukia umaskini. Kuna msemo ambao upo katika lugha ya Kiingereza unasema women supporting women. Tunapoelekea katika jitihada za kumuinua mwanamke katika nyanja mbalimbali, tunawekeana hamasa kuhakikisha kwamba wanawake wanainuana wanawake wenyewe. Ukisoma katika takwimu za idadi ya watu duniani utagundua kwamba wanawake ni wengi zaidi. Hii inaonyesha kwamba wanawake peke yao wakiamua kusapotiana katika maeneo mbalimbali wana uwezo wa kufanya vitu vya tofauti. Ningesisitiza na ningeomba wanawake kwanza na wanaume tumsapoti ili kufanya ndoto zake zitimie, kufanya ndoto ya yeye Laura kama mwanamke itimie, ya kuwa mwandishi bora wa kike Tanzania, ya kuwa mwandishi bora wa kike Afrika na Mashariki, ya kuwa mwandishi bora wa kike duniani. Wanawake ni jeshi kubwa. Wanawake tukiamua tunaweza.
Wanawake tuungane kwa pamoja, tumsapoti ndugu yetu Laura, dada yetu Laura, wifi yetu Laura, shemeji yetu Laura. Tuhakikishe kila mmoja anamiliki kitabu hiki katika maktaba yake.
Laura Pettie amenionyesha uwezo mkubwa sana wa kucheza na lugha. Na mimi kama nimeanza kuandika zamani, lakini nilipokuwa namsoma Laura kanikumbusha vitu ambavyo mimi mwenyewe nilishavisahau hata kuvitumia. Kuna sehemu Laura alikuwa ameandika Morena baada ya kuwa na ndoto zake za kupata utajifu, akaandika kitu, akaona zile ndoto zake zimekuwa pru mpaka Maka. Hivyo tu. Sasa ile peke yake imenionyesha kwamba ndoto zimeyayuka, lakini kwa mtu ambaye hajatumia lugha hii kwa muda mrefu unaweza kafikiri neno halipo. Kwa hiyo Laura Pettie ameonyesha utajiri mkubwa sana wa misamiati na misemo na kuweza kuchanganya lugha na matukio bila kumchosha msomaji. Baada ya kumsoma Laura kwenye hichi kitabu na nikitazama takwimu ambazo zipo nchini kwamba idadi ya wanaume na wanawake, wanawake unajua ni wengi, na kwa Laura kuandika kazi hii na kwa ubora huu na kwa umakini na ufanisi huu, ni kwamba athari yake ni kwamba anakuwa ni kiigizo chema kwa waandishi wengine wa kike ambao nao wangependa kuandika au wanatamani kuandika lakini wanakuwa wana sita sita, hawana haja ya kusita. Laura kashaonyesha njia, yeye anakuwa ni kiigizo chema kwa waandishi wengine wa kike. Kuna wakati mchezo wa netball ulikuwa maarufu sana, lakini ukienda kwenye mchezo wa netball unakuta watazamaji wengi wanaume kuliko wanawake. Kwa hiyo sasa hii inatoa picha vile vile kwamba kwa sababu kitabu kimeandikwa na mwanamke, nina uhakika katika wanunuzi wengi watakaojitokeza, wanaume watataka kuja kuona huyu mwanamke Laura kaandika nini cha ajabu mno mpaka kinasifiwa hivi. Kwa hiyo nadhani anaonyesha njia kwamba sasa kuhamasisha usomaji wa vitabu kwa wanaume na kwa wanawake pia, kwa kuweka mchango wake katika kitabu hiki. Sasa mimi nikiwa kama mwandishi wa muda mrefu na pia nina dhamana ya kuhakikisha kwamba fasi yetu inaenda mbele kwa kupitia umoja wetu wa waandishi wa riwaya wenye dira uwaridi, nikiwa kama rais, na naona kwamba sasa hivi kwa kupitia Laura na kwa kupitia waandishi wengine wa kike walikuwa ndani ya uwaridi na hata nje, lakini kupitia Laura kwamba safari ya kupata idadi ya waandishi wa kike inazidi kuwa fupi. Nazungumzia waandishi wa kike wa ukweli kwa sababu najua huko nyuma kuna waandishi walikuwa wanaandika wanaume wanaweka jina la mwanamke ili apate kuuza aonekane mwanamke. Sasa tunazungumzia mwandishi wa kike wa ukweli. Laura Pettie ni mwanamke ambaye hasa ni mwanamke, sio kama mwanamume anaweka jina la kike. Kwa hiyo naona safari ya kufikia kupata na waandishi wa kike wengi Tanzania imekuwa fupi sasa hivi, kwa sababu kama uwaridi tumeshatoa huyu wa pili kama mfuko wa uwaridi tunatoa, lakini pia kuna wengine ambao hawako kwenye uwaridi nao wanajitahidi kuandika huko. Kwa hiyo cha msingi tu ni kwamba wafate taratibu kama alizofuata Laura za kuhakikisha kazi yake inakuwa bora kiasi kwamba leo tunaweza tunakaa hapa tunaizungumzia bila wasiwasi, tukiwa vifua mbele, kwa sababu tuna uhakika atakayekuja kuchukua kitabu hiki hatojuta. Sasa na vile.
Kitu kingine ambacho kimenivutia kutoka kwenye kitabu hichi cha Kiroba Cheusi ni jinsi mwandishi ambavyo amejua jinsi ya kupangilia visa, matukio, yani mtiririko wake jinsi ambavyo ameupangilia unavutia zaidi, yani anakuacha na shauku. Unabaki yani kutaka kujua ni nini kimetokea, nini kimetokea. Kama ni kurasa, basi unafungua kurasa moja baada ya nyingine kutaka kujua nini kimetokea na haujui mpaka umalize kitabu. Kwa hiyo kuna sehemu moja ambayo mimi imenivutia sana, ambayo yani nikisoma yani natabasamu. Hapo penyewe natamani nitabasamu. Kuna sehemu moja ambapo kuna huyu mhusika anaitwa Morena, alikuwa katika kwenda kuiba hicho kiroba cheusi. Akiwa njiani sasa akakumbana na mtu ambaye hakufahamu ni nani, kwa hiyo akawa anamkimbizia. Ngoja nikusomee hichi kipande. Anasema hivi: alikimbia kwa kadri miguu yake ilivyonyonga, akitamani kuiuliza kama aliwahi kula chochote na kuinyima. Yaani hii sehemu inanifurahisha sana. Yaani unaiuliza miguu hivi, nishe kukunyima nini wewe mpaka ushindwe kuongeza mwendo? Naomba uongeze mwendo tafadhali. Napenda nitoe rai kwa waandishi wa kike ambao wako huko nyumbani. Uwaridi tunapokea waandishi wa kike pia ambao wanapenda kuandika lakini hawajui ni namna gani wataanza au ni wapi pa kutokea au ni kitu gani wafanye ili kitabu chao kiingie sokoni na wenyewe kazi zao ziweze kusomwa. Kwa hiyo mnaweza mkaja Uwaridi, mnakaribishwa sana. Mnaweza mkapata sapoti ile ambayo mnahitaji ili muweze kukamilisha ndoto zenu kuhusiana na swala zima la uandishi. Na la mwisho, naamini kabisa kila mpishi mzuri ni yule ambaye anafurahia chakula chake akakipika basi kikatoka watu wakakigombania, kila mtu akataka apate sahani yake. Kwa hiyo nao kina dada, kina kaka, kina baba, kina mama, wewe mwanafunzi, naombeni tumsupport dada yetu katuletea kitabu kizuri kabisa.
Mimi kwa ufupi nimependa jalada lake, kwamba jalada lake linatuvutia na kutusukuma kutaka kujua hiki kiroba cheusi ni nini, kina nini ndani yake. Kwa mfano, unaweza ukahisi labda kina mkaa kwa sababu ili eneo labda jeusi jeusi, lakini pia ukataka kujua kina siri gani ndani yake. Kwa ufupi tu nimevutiwa zaidi na jinsi usanifu wake ulivyofanywa, na ikiwa ni project yetu ya tatu ya Uwaridi Fund, naona kama tunafanya progress kwa maana ya ubora wa majalada ambayo tunayatengeneza. Kwa hiyo jalada ni kitu ambacho kimenivutia sana katika kazi hii. Katika matumizi ya lugha katika kitabu hiki, kitabu chetu cha Laura Pettie, nilichopenda zaidi ni vile ambavyo anatumia lugha. Mara kadha nimeshawahi kumtumia hata ujumbe pia kwamba napenda jinsi anavyocheza na maneno. Anapangilia vizuri sana muundo wa matukio yake na vile Kiswahili anakiumba. Nadhani ni chuo kidogo cha mtu kuweza kujiendeleza au kujua zaidi juu ya matumizi kadha ya lugha, na pia nafikiri ni kituo kidogo pia cha kuweza kupata baadhi ya maneno ambayo labda huyatumii sana, lakini kupitia hiki kitabu unaweza ukapata kuyajua na ukaweza kuyatumia pia. Nafikiri hiyo ni moja ya kazi ya mwandishi yoyote wa riwaya, kuhakikisha anawapa maneno mapya wasomaji wake. Lugha yetu ni pana kwa maana ya misamiati na maneno tulionayo, lakini sio kwa mara zote tunapata nafasi ya kuyatumia maneno hayo. Kwa hiyo nafikiri kupitia hiki kitabu ni wasaa thabiti kabisa kwako wewe msomaji kuweza kupata maneno ambayo yatakuwa mapya kwako na ambayo yatakujenga kwa namna moja au nyingine. Ukweli ni kwamba soko letu lina waandishi wachache sana wa kike, na kwa namna moja au nyingine kama tasnia na kupitia Uwaridi ambao ni kama mlezi wa waandishi wa Kitanzania, tumekuwa tukijaribu kuwasukuma kwa namna moja au nyingine ili tuongeze idadi ya waandishi. Lakini unapokuwa na mwandishi kama Laura Pettie ambaye ubora wake ni unaenda katika level sawa ukilinganisha na baadhi ya waandishi wa kiume, ni jambo ambalo naweza kumpa kongore. Lakini pia nafikiri iwe ni chachu na changamoto kwa baadhi ya wasichana wengine, wasidhani kwamba ni kitu ambacho ni kigumu kuandika riwaya au labda mtu yupo sehemu anakuwa na wasiwasi kuhusu uandishi. Nafikiri Laura awe amewaonyesha njia. Nadhani pia ni njia nzuri ambayo wataitumia kama wanawake kuweza kujikwamua kwa namna moja au nyingine.
Kwenye riwaya hii nimependezwa sana na muhusika Morena. Morena amenifurahisha kwa sababu ana ile tabia ya uoga, lakini pia anatamani kufika mahali fulani. Na mwandishi mwenyewe sasa ameweza kumjenga Morena katika mazingira ambayo unaamini kweli ni Morena, kwa sababu mwingine anaweza akamwandika huku hivi na huku hivi kiasi kwamba jinsi anavyomuelezea anashindwa kufikia lile lengo ambalo msomaji atapenda kuona. Lakini mwandishi huyu kamjenga Morena katika mazingira ambayo unamuelewa. Sawa, utasoma, utaona labda mbele kwa nini amekuwa na tabia hii, lakini baadaye anakurudisha kukuonesha kwamba Morena ni nani, alitoka kwenye mazingira gani. Na kweli kama kuna ufundi ambao nimeuona wa huyu dada Laura Pettie, basi ni katika kuumba. Yaani anaumba, anampa mtu tabia, anampa mtu mazingira ya kuishi ambayo ukisoma hakika unaenjoy, unafurahi. Kuna maneno ambayo kwenye Kiswahili naweza nikasema tumeyatelekeza siku hizi, hatuyatumie, lakini Laura ameyachukua, ameyarudisha tena kwenye hii riwaya, na jinsi alivyoyatumia na jinsi alivyopanga matukio yake, lugha aliyotumia, ukishika kitabu huwezi kukishusha. Huwezi kukishusha kwa sababu unasoma, unaburudika, unafurahi, unajikuta wewe mwenyewe uko ndani ya riwaya. Ni fundi, ni fundi hasa. Kwa kweli yapasa mtu asikose kitabu hiki. Yaani anunue. Kwa sababu gani?
Kwanza hata kama ulikuwa na msongo wa mawazo, uligombana na rafiki na mama na baba nyumbani, kitabu hiki kitakuondolea msongo wa mawazo, kitakurudisha kwenye hali nzuri, kwa sababu ni riwaya ambayo ni tamu, imetoka kwenye mazingira halisi, kwenye jamii yetu ya kawaida kabisa, na msimuliaji anakusimulia, anakueleza kitu katika ufundi wa hali ya juu. Naomba kitabu hiki usikikose, mimi tayari ninacho, usikikose tafadhali. Ni fundi, ni fundi hasa. Afu umeniwahi nitaka nicheke sasa.
Hata kwenye habari wanacheka.
Yes, unacheka bwana. Ile mambo ya zamani vile vipindi vya habari mnakaa mko serious hivi.
Kama robot.
Watu hawataki hayo mambo. Siku hizi hata msikitini watu wanakuambia kosea kutoa hutuba ya swala ya Ijumaa, so unakaa na gongo tu umeganda. Fanya na mifano tufurahi.
Sawa.
Haya, tuendelee.
Haya bwana. Hakika una enjoy, unafurahi.
Oh yes, tumewasikiliza waandishi wote wakichambua mawazo yao kwamba wamekielewa vipi kitabu cha Kiroba Cheusi kutoka kwa Laura Pettie, ambaye ni mwanadada ambaye hiki ni kitabu chake cha pili sasa hivi, na kiukweli kama umesikiza kwa makini utakuwa umegundua kwamba huyu ni mwandishi wa kipekee sana. Yaani the way ambavyo anatumia maneno yake ni tofauti sana na ulivyozoea kuyasikia mtaani. Kuna maneno mengi ya Kiswahili ambayo yalikuwa ya zamani hivi, siku hizi watu hawayatumii sana. Yeye kayahusisha mengi sana. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kinaweza kukupa nafasi ya wewe kuconnect link na kama kizazi kilichopita au zamani kidogo, maneno fulani ya Kiswahili ambayo huwa hayatumiki ya zamani kidogo, lakini yeye mengi sana kayatumia. Ni kitabu ambacho unastahili kukipata. Sawa sawa, usiumize kichwa, nenda chini kwenye description, kuna namba za wauzaji wote kwenye kila mkoa wa Tanzania. Hata kama mkoa wako haupo pale, basi piga namba yoyote ambayo utaiona pale. Nafikiri yule muuzaji atakupa details, atakueleza jinsi gani unaweza ukapata kitabu au kama kutumiwa, kama mkoa wako labda hakuna wakala, lakini wauzaji naona wapo karibu kila mkoa wa Tanzania. So karibu sana. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path. Till next time, stay close. Kumbuka episode itakayofuata nitakuja kukusomea chapter moja kutoka kwenye kitabu hiki ili niweze kukusogeza karibu zaidi kwamba kiroba cheusi ni kina nini? Ni kilikuwa cheupe kikachafuka au kimepakwa rangi au nini kimefanya kiwe cheusi au kuna nini kimefanya mpaka kizungumzwe kiroba cheusi na Laura Pettie. Till next time, each one teach one.